Kawia ufike. Maana yake heri ya kukawia na kufika mwishowe kuliko kuharakisha na kukosa kufika kabisa. Ni kama kusema haraka haraka haina baraka na polepole ndio mwendo. Matumizi yake ya methali hii hutuhimiza kwetu tuwe wenye kutenda mambo taratibu. Na leo ndugu wahandisi, tunatenda na kujifunza software ya Prota kwa utaratibu kabisa.
Wakati una opt pale utaedit tu hapa. Si naeleweka? Sasa hapa tuweke labda by default hapa 150 au tufanye tuweke hapa by default. Kwa sababu lengo letu ni ku train, sio? Sasa hiyo hapo maana yake utapata muda wa kutosha.
Injinia Mohamed Kilumbi alikuwa ni kama mwezeshaji wa semina hiyo ya Prota.
Pile moja iweze kubeba tani 15. Lakini the actual working load, it depend of the analysis. Kwa sababu as you go much load, maana yake pia na actual load inakuja kuwa kubwa. Kwa hiyo sasa wewe designer, wakati una opt pale utaedit tu hapa. Si naeleweka? Sasa hapa tuweke labda by default hapa 150 au tufanye tuweke hapa by default. Kwa sababu lengo letu ni ku train, sio? Sasa hiyo hapo maana yake utapata muda wa kutosha, utakuwa na ile column yako, utaangalia na mzigo gani, utaangalia number of columns, utapata ile actual utakwenda nayo. Naeleweka hapo? Tuweke by default 150 hapa. Sasa profile hapa ni kwamba sasa nature of geotechnical report yako. Sasa kama geotechnical report yako unayo, maana yake uta add hapa kwenye add row, labda una spreadsheet whatever whatever, uta add ili uchukue kwamba labda sisi tunakwenda labda mita 15, lakini labda mita 1.5 ya kwanza labda kuna sand mfano. Kwa hiyo utasema pale sand na parameter zake zile zipo, kwa hiyo angle of internal friction whatever whatever zipo pale.
Yapi yaliyojiri katika semina hiyo? Mtazamaji, baada ya hapo walikuwa na mengi sana wahandisi. Walikuwa na shauku kubwa ya kutamani kuongezewa muda wa kujifunza namna ya kuitumia software hiyo ya Prota.
Kwa hiyo niseme tu kwamba sasa wahandisi wanahama kutoka katika analogia kwenda kwenye software. Kwa hiyo na sisi Kilumbi Engineering Skills tunaweza kufanya capacity building kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa wahandisi. Kwa hiyo tunapopata platform kama hii ya kushirikiana na watu kama ACET na taasisi nyingine, wahandisi wakija kukaribia, basi sisi tunatoa hayo mafunzo kwa muda mfupi kabisa na wahandisi wanaweza kucope ili kuweza kwenda kuperform. Na hii software inasaidia kuondoa neno upembuzi yakinifu haujakamilika, kwa maana muda mwingi miradi mingi inachelewa, mathalan madaraja au majengo au miradi tofauti ambayo serikali inataka kujenga, lakini utaambiwa design stage haijakamilika, kwa maana upembuzi yakinifu haujakamilika, hivyo mradi hauwezi kutekelezeka. Kwa hiyo kupitia design software capacity building tunayoifanya, wahandisi wataweza kuperform kwa haraka sana na kupunguza muda wa kudesign ili miradi iweze kwenda kwa haraka sana.
Kwa kweli nimehudhuria kipindi, nimekiona vizuri. Kwa kweli kifupi kimenijenga na kimeniongezea knowledge ya uelewa.
Ni kwa mara ngapi unahudhuria semina kama hizi ambazo zinaandaliwa na baadhi ya maengineering?
Nafikiri kwa mimi ndio kwanza mara ya kwanza kwa kuhudhuria.
Shukuru sana kuattend training ya leo ambayo imekuwa organized na ACET pamoja na Kilumbi Engineering. Nimejifunza mengi na ni software nzuri ambayo kila mtu ambaye anataka kukua kwenye sekta ya engineering ni vizuri akajifunza, kwa sababu kwanza inarahisisha maisha, production ya michoro, na pia detailing yake inatoa details nyingi ambazo ukisema uandae kwa kufanya manual itachukua muda. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ninashauri watu wengi washiriki wajifunze, kwa sababu itawasaidia sio leo tu hadi kesho. Itajenga future na itasaidia kupata kazi nyingi, utafanya kazi nyingi kwa muda mchache. Asante.
Hivyo basi tunawashukuru sana ambao wote wamefika, na tunawaomba wale ambao hawajafika waweze kufika katika session zijazo, au watutafute sisi Kilumbi Engineering Skills Academy tuweze kuwajengea uwezo wahandisi waweze kudesign sasa kisasa kwa kutumia Prota software. Tunawashukuru sana.
Mimi ni Shukuru Chambuso na hii ni Bamaatv, ubunifu asili yetu.